Je, ni kweli kwamba chainizi inasababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume? Kumekuwa na maneno mengi, watu wanasema kwamba mboga za chainizi huwa zinachochea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kama umekuwa ukisikia hivyo na kama ufahamu ukweli ni upi na uongo ni upi, leo nipo hapa kujifahamisha kama ni kweli kabisa ama kama ni uongo. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kujua channel yangu na kama hujabariki kusubscribe, ni kusihi tu sasa kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kwa kwenye alama ya kengele. Lengo usio nakosa taarifa pindi inapokuwa nimekuletea video zangu ambazo zinakuwa na mafundisho mbalimbali. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada yetu ambayo naangazia juu ya uhusiano wa mboga chainizi na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hapa lazima tuingie kwenye science, tuone ukweli ni upi na uongo ni upi. Bila kupoteza muda, tuanze kama ifuatavyo. Mboga ya chainizi inapatikana kwenye kundi la mboga ambayo tunaziita kwamba ni cruciferous vegetables. Kundi hili za mboga inahusisha Chinese, cabbage, spinach, sukuma wiki, kuna cauliflower, kuna broccoli. Hizi zote zinapatikana kwenye kundi moja ambalo kwamba ni cruciferous vegetables. Mboga hizi zina sifa ya kipekee na zina nguvu kubwa sana katika kutukinga na magonjwa mbalimbali, hususan magonjwa ya moyo. Ya mboga hizi of course kwenye tafiti nyingi zinazidi kutuonyesha wazi kabisa zinasaidia kulinda afya ya mzunguko wa damu na moyo kwa ujumla, kwa maana kwamba ya cardiovascular system. Sasa tunafahamu wazi kabisa kisababishi kikubwa cha utatizo wa upungufu wa nguvu za kiume ni magonjwa ya moyo, na upungufu wa nguvu za kiume huu unakuja kama dalili ya kwanza ya magonjwa ya moyo, kwa sababu ukiwafuatia watu wa ndani takriban miaka kama 5 kwa mbele, wengi huwa wanashangaa pressure zinaibuka na matatizo mengine ambayo yanatuambia kwamba huyu jamaa anaweza kuwa na changamoto ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo katika tafasiri hiyo sasa, je, Chinese inaweza ikasababisha tatizo hili? Sio kweli. Nikufahamishe kitu kimoja ambacho eza na yamkini hujawahi kufahamu ni kwamba Chinese kama zilivyo mboga nyingine kwenye hii kundi ya cruciferous vegetables imesheheni madini, imesheheni vitamini na phytonutrients au phytochemicals. Phyto inamaanisha mmea, nutrients ni virutubisho, kwa maana kwamba hivi ni virutubisho kutokana na mmea. Hivi virutubisho huwezi ukavipata sehemu nyingine, kama isothiocyanates ambazo zipo kwenye mboga nyingi ambazo zipo kwenye kama cabbage na Chinese kwa ujumla, ni kwamba hizi zinasaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo na hizi ni tunaziita kwamba ni phytonutrients. Chinese haisababishi tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, bali inasaidia kutukinga tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hata hivyo, inaweza ikasaidia katika kuhakikisha kwamba katika utendaji mzuri wa ume wa mwanaume. Kwa nini? Ni kwa sababu zifuatazo. Namba moja, Chinese imesheheni compound ambayo tunaweza kwamba ni nitrate. Nitrate, hizi compound huwa zinapata kwenye udongo na huwa zinafyonzwa kwenda kwenye mmea. Nitrate hizi ni kwamba huwa mdomoni zinabadilishwa kuwa nitrates na kuingia kwenye tumbo kwa sababu ya asidi iliyopo pale huwa inaibadilisha kwenda kwenye nitric oxide. Kwa kuwa cardiovascular system ndio ambayo huwa ina kama iko vizuri inasaidia utendaji mzuri wa uume wa mwanaume. Nitric oxide ni moja ya kemikali, ndio ufunguo wa afya ya mshipa ya damu na mzunguko wa damu kwa ujumla, ile system nzima. Kwa maana ya kwamba unapokuwa na kiwango kidogo sana cha nitric oxide, hata wengi wenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume wana kiwango kidogo sana cha nitric oxide, na ambayo hii nitric oxide ndio inaensure usalama wa system nzima ya moyo na mishipa yake ya damu. Kwa tafasiri hiyo sasa, unapokuwa unakula Chinese na supply nitrate ambayo inakuja kubi convert mwisho wa siku inaleta nitric oxide. Kwa hiyo inaongeza kiwango cha nitric oxide ambayo inakuja kulinda afya ya mishipa ya damu. Hata katika tafiti wanazidi kusema kwamba ulaji wa mboga ambazo zimesheheni nitrate huwa zinahakikisha kiwango cha nitrates na kiwango cha nitric oxide kwenye damu na kwenye tissue basi kiko maintained, kimeongezwa, kimetunzwa vizuri kwa ajili ya kucompensate hitilafu yote ambayo inajitokeza katika uzalishaji wa nitric oxide. Ni katika tafiti hii. Na point ya pili tutakayofahamu kwa nini haisababishi tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ni uwepo wa phytonutrients. Chinese ina hizi kemikali ambazo kama nyingine tunasema ni anti-inflammatory. Tunafahamu kabisa inflammation inamaanisha ni mioto. Kwa hiyo kutokea kwa mioto kwenye mishipa ya damu huwa inapunguza kule kusinyana na kutanua kwa mishipa ya damu. Kwa hiyo uwepo wa hizi phytonutrients au flavonoids sometimes ndio tunaweza kuziita hivyo, ni kwamba huwa zinasaidia kurelax kwa misuli ya damu, na inakuwa imerelax huwa inatanuka kirahisi na hivyo kuruhusu damu ya kutosha kutiririka kuelekea kwenye uume wa mwanaume na sehemu mbalimbali za mwili. Kwa sababu hiyo sasa uwepo wa hizi phytonutrients kwenye Chinese inatuambia wa Chinese kwenye hizo tuhuma haihusiki kwamba inasababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Mwisho ni kwamba Chinese zina kiwango kingi cha fibers. Fibers inasaidia kucontrol kiwango chote, inasaidia kudhibiti vihatarishi vyote vya magonjwa ya moyo kama ongezeko la mafuta ya cholesterol, mafuta ya rehema, lakini pia kuzuia kwa masuala ya kisukari, kuzuia na makazi nyingine za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo uwepo wa fibers inasaidia katika kucontrol vihatarishi vya magonjwa ya inasaidia kucontrol vihatarishi vyote vya magonjwa ya moyo, na hii kufanya kwamba system ya moyo na mishipa ya damu iko salama, the cardiovascular maanake hii inasaidia katika maintain the cardiovascular health. Kwa sababu hizi kuu tatu, anayetuambia Chinese inasababisha tatizo la upungufu wa nguvu za kiume sio kweli, huyu ni mwongo na mdanganya. Chinese zinasaidia katika kukinga na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kama umekuwa ukiogopa kutumia Chinese, basi huo ulikuwa ni uga wa bure. Mboga hizi ziko salama kabisa. Epuka ulaji wa nyama, mafuta kupindukia na vyakula kutoka viwandani kama vya sukari. Hivyo ndio ambavyo vinakupunguzia nguvu zako za kiume na kukuharibia ndoa yako. Hivyo nataka ufahamu. Wengi wanakuambia kula nyama, kula nyama, that is the business na not otherwise. Utakia wakati mwema, kwa heri.